So nilipokea simu from a member of public, kuna msichana amelala hapa siku mbili, Wakenya wanapita wakimwangalia tu. Na mimi nimesema nije nijionee, na ni kweli is a small girl who has been sleeping here. Habari yako msichana? Hi.
Huyu mkubwa.
I think oh, mtoto mwingine ako wapi?
Mwingine alikuwa pale juu.
Peana space, peana space. Mlikuwa hapa town hakuna kitu mmefanya.
Ni ukweli
Mlikuwa hapa hakuna kitu mmefanya, sasa toka tufanye kazi.
Kila mtu ako na kazi yake.
Mama tusaidie. Mama tusaidie madam. Kama hata alikunywa maybe pombe ama msii na hajakula. Tugeuze. Ah, ni wewe. Sisi enda pale tusaidiane.
Kaa hivi kidogo. Ili hiyo kazi ingine ifanyike. Songa songa hivi.
Wewe msaidie. Shika hapo, shika mkono mmoja. Mwenyewe sina hiyo chai. Sio kwanza tutibu huyu kwanza. Wewe, sasa sina chai. Wewe, nani ako na chai anunulie yeye?
Chai bana, kachai.
Nani ako na chai apatie yeye? Sababu mimi nashughulikia mgonjwa si yeye.
Kujitolea.
Wewe, kwani kama ujitolea pia unaomba pesa? Tabia gani hii?
Kuna vitu ni za kujitolea.
Kusaidia pia unaomba pesa. Sitakupatia hata shilingi. Hiyo ni tabia mbaya. Ndio maana akiwa hapa mbona hukusaidia yeye? Akiwa hapa mbona hukusaidia yeye? Sasa unaomba chai saa hii. Acha yeye kusumbua bana. Wakati alikuwa hapa alikuwa wapi? Ukiona mtu kwa street ameanguka chini usimwangalie.
Mshiria mimi kwanza.
Msitegee watu wanaweza kufa bure. Sawa? At least ukisaidia mtu kama huyu, unaenda kwa nyumba maybe uko na pesa na Mungu ataleta baraka. Tusaidiane, tupendane.
Mshiria kama mimi nimekupigia simu haki na nikaacha kazi yangu.
Oh, wewe ndio umenipigia?
Eh, na usinibariki na
Sawa, ubarikiwe.
Haya.
kazi wake.
Eh?
Nibariki tu na kazi yangu.
Siumbai hata mbili.
Promote kazi.
Remote hata kazi.
Nimesema
Ni ngapi hesabu hizo ni ngapi?
Yako
Wewe pokeni.
Hesabu zote. Bas.
Uzia watu
Bas, bas, watu wakule. Bas.
Hesabu.
Bas.
So nimepokea simu kutoka kwa mwananchi wa Nairobi ambaye alipata huyo msichana akiwa hapo, akaniambia huyo msichana amekaa hapo jana mzima na leo mzima na hakuna mtu ameshughulikia, na hata kuna mwingine pia tumeambiwa wako pale, nataka niangalie kama yupo aweze kuchukuliwa apelekwe hospitali. But ile naomba Wakenya tupendane. Ukiona mgonjwa kwenye street usiache mtu tu akufie hapo. Huyo mtu utamsaidia, kesho ukiwa na shida kama hiyo hata wewe utasaidiwa. Kwa sababu ile kitu nimepata ni kwamba Wakenya hatupendani, sisi wenyewe hatupendani.
Asante Buda, umetubaia chakula.